Leo nakuletea mataifa ambayo sheria zake kidogo ni kali sana, na sio kali kidogo ni sana, lakini ukiangalia ukali wenyewe sio ukali wa kawaida, ni ukali ambao ukiangalia watu wanafuatilia zile sheria, sio kwamba wanakuigizia. Ni sheria ambazo zinafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba wako serious na adhabu pale ambako ukizivunja hizo sheria. Wako serious na adhabu, sio tu sheria zimeandikwa afu hazitekelezwi, basi zinatekelezwa ipasavyo kwa mujibu wa kanuni ambao wamejiwekea wenyewe. Sasa leo nitakutajia nchi ambazo sheria zake hazipindishwi kirahisi rahisi kama unavyofikiria, na mtu yoyote yule ambaye amewekewa hizo sheria ndani ya nchi ile ni muhusika, haijalishi ni mtoto wa nani, utafuata sheria ambazo zimewekwa kwenye nchi husika. Naanza na kutajia namba 10 kwenda namba 1. Namba 10 bana, kwa Korea Kaskazini. Korea Kaskazini ni nchi ya kikomunisti. Hawa jamani hatari sana kwenye kufuatilia sheria. Wamekuwa ni watu ambao wana vituko sana kwa mujibu wa sheria zao, kwa sababu ukiangalia hawa jamaa wanaruhusu watalii wakifika pale wasindikizwe kila sehemu wanaokwenda ili wasivunje sheria za ile nchi. Unaona, wanafuatilia kila wanapokwenda. Lakini ukiangalia pia hawa jamaa wana sheria kali sana kuhusu TV, redio pamoja na magazeti ambayo yanadhibitiwa ipasavyo. Unajua katika mambo mengi hasa waandishi wa habari huwa wanapangiwa nini cha kufanya, nini cha kuongea na sio kuongea kitu chochote ambacho unajisikia wewe. Hawa jamaa mienendo yao ni migumu sana. Ukiangalia mienendo yao ni migumu, lakini ukiangalia pia uruhusiwi pia kufanya mapenzi kama hujafunga ndoa. Ukikamatwa basi adhabu yake ni kali. Unaona? Kwa polisi kuna kitu kinaitwa polisi wametaka policy of dating, yani kwamba uruhusiwi kufanya mapenzi ukiwa huna ndoa. Kwa hiyo ukikamatwa ujue adhabu yake ni kali. Hawa jamaa wanawake hawaruhusiwi kuvaa suruali, wanatakiwa wakate nywele wanawake kila baada ya siku 15. Unaona? Lakini pia wana sheria moja hivi, hawaruhusu mtu wa Korea Kusini kuingia wala hawaruhusu mtu kutoka Marekani kuingia kwenye nchi yao kufanya utalii. Hizo ndio sheria zao. Namba 9 wako Iran. Irani bwana wana utawala mgumu sana ambao haunaga masiara hata kidogo. Wanatumia sharia. Sharia ni sheria ya Kiislamu. Lakini ukiangalia hizi sheria zinafuatwa ipasavyo sana. Unaona? Kuingia kwenye tovuti za kijamii kama vile tunapozungumzia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Google na YouTube, pia uwe makini sana. Unaweza ukaposti au ukalike kitu cha ajabu, ujue lazima kufuatilie na utapatikana ndani ya muda mwafaka. Ukiangalia wanaume hawaruhusiwi kunyoa hovyo hovyo nje ya sheria za Kiislamu. Wanawake hawaruhusiwi kutoka nje bila ruhusa au taratibu maalum uliowekwa. Aina ya mavazi pia yanaangaliwa, kufunika kichwa kwa hijabu na kuepuka kuvaa nguo za kubana, unaona. Lakini mziki wa magharibi hauruhusiwi kuchezwa Irani, yani jazz, rock, rap marufuku. Vinywaji kama pombe havitakiwi pale Iran. Nafasi ya 8 wanasema Syria. Syria bana kuna vurugu pale, kuna kundi la ISIS linafanya vurugu na vita ni kubwa sana. Mapigano ni makali kati ya serikali na waasi. Unaona? Sasa unaona serikali ikiweka sheria. Mawasiliano yote, unajua Syria hamna mawasiliano, ukiwasha data, ukiwasha nini, hupati mawasiliano. Facebook, Twitter, Instagram hupati kabisa kwa ajili ya usalama wa ile nchi, wamezima mawasiliano. Lakini ukiangalia wana sheria nyingine, waandishi wa habari wa kigeni hawaruhusiwi kuingia pale. Unaona? Waandishi wa habari wa Syria tu ndio wanafanya kazi pale, lakini ukiandika tofauti utakamatwa, utateswa, mbaya zaidi unaweza kukuua. Nafasi ya 7 kwa Eritrea. Eritrea miamba bwana ni pembe ya Afrika pale. Rais ni Isaias Afwerki. Afwerki. Jamaa bwana. Jamaa kaingia madarakani mwaka 1993. Unaona? Huyu jamaa bwana, sheria za pale ni ngumu sana katika udhibiti wa watu. Hakuna kitu kigumu sana katika kama kitu kigumu sana pale katika ile kama masuala ya udini hivi. Hakuna kufanya ibada hadharani, lazima utume maombi. Kama dhehebu fulani lazima unafanya, kwa mfano unafanya mkutano wa injili au muhadhara, basi maombi yake ni magumu sana kuja kufanikisha, hawataki hiyo ifanyike kirahisi. Namba 6 wako miamba wanaitwa Guinea Equator, Equatorial Guinea. Wanatawala na rais mmoja lofa kweli kweli. Jamaa anaitwa Teodoro Obiang Nguema Mbasogo. Jamaa kidogo nitumie lugha ya kusema ni wahovyo. Huyu jamaa anatawala nchi hovyo hovyo. Lakini ukiangalia, imagine nchi imezuia watu kwenda kusoma, hakuna kuuza vitabu, Ni ngumu sana kupata elimu kwenye nchi kama hii. Kwa nini? Jamaa wamekandamiza sana watu. Lakini ukiangalia jamaa walipindua nchi mwaka 1973, vituo vya televisheni na redio hawaruhusiwi, lakini haviruhusiwi kufanya taarifa inayojitakia. Lakini ukiangalia hali ya umaskini iliyoko pale ni kubwa na haruhusiwi kurekodi wala kutangaza hali iliyopo pale. Hapo ni Guinea Ikweta. Saudi Arabia. Saudi Arabia bwana, kugumu kishenzi. Ukiangalia hapa pana sheria ngumu sana. Imekita kukandamiza hasa wanawake. Mila desturi hapa ni ngumu. Wanawake hawaruhusiwi kuendesha magari. Unaona? Hawaruhusiwi kabisa. Lakini wewe kwenda barabarani bila kwa mavazi yasiyo na staha, lakini hii inafanana ile ya Saudi Arabia. Unaona? Mitandao ya kijamii ina changamoto sana pale. Kuja kupata taarifa kupitia mitandao ya kijamii. Unaweza kufutwa kazi, ukakamatwa, ukashtakiwa, viboko hadharani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sheria za pale ni ngumu kumeza. Kuna miamba inaitwa Cuba. Cuba bana ni nchi moja ya kikomunisti. Huruhusiwi kufanya mambo ya kijingajinga, kuvuta sigara hadharani pale kwa Fidel Castro zamani. Unaona? Hauruhusiwi kuvuta sigara hadharani, lakini ukiangalia ni nchi ya kikomunisti sasa. Kuna sheria zake za kukaa pale. Ukiangalia kuzungumza vibaya juu ya serikali utapata matatizo. Wanakagua sana mitandao ya kijamii, simu, hizi WhatsApp, Facebook mnachotumia na kitu gani. Lakini ukiandika tofauti na serikali kwenye magazeti basi ujue utakamatwa. Lakini wanakunywa pombe zao wenyewe wanazojua, lakini kucheza reggae au reggaeton ni marufuku, hapana kabisa. Nafasi ya tatu kwa China. China bana wana sheria ngumu sana. Unaona? Hii sheria ni ngumu sana. Wajamaa hata uhuru wa kuabudu sio mkubwa sana. Lakini ukizungumzia serikali vibaya ni ngumu, utapotea. Lakini vile vile serikali ya pale ni ya milele, ya chama kimoja. Msitegemee kwamba kuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi wote unaofanyika pale. Lakini ukiangalia utanyamazishwa kama utakuwa na mdomo sana kutokana na sheria za pale. Ukileta mawazo ya kimagharibi pia unakamatwa. Yaani mawazo ya kimarekani Marekani, kule Marekani bwana hivi na hivi na hivi, wanakushika na utajua ujui. Vijana wa China. Lakini ukiangalia China pashatokea maandamano Tiananmen mwaka 1989, kama nakumbuka ile maandamano yalikuwa siku moja kwamba nchi zinaongoza kwa maandamano makubwa kwa kutokea duniani yale mwaka 1989. Ukizungumzia yale maandamano au maandamano namna nyingine yoyote, kuyazungumzia tu kuyajadili, basi utajua ujui. Yaani kujadili maandamano ni noma. Namba mbili kwa Japani. Japani wa jamaa wana sheria ngumu sana. Sheria za pale ngumu. Wanakutana na changamoto nyingi. Mamlaka nyingi zinafuatilia sana private issue za watu kuhusiana na makampuni na vitu vya kufanya pale. Unapoishi unaishi kwa utaratibu fulani. Lakini ukiangalia kuzungumzia mambo ya vita kuu ya dunia, hata milipuko ya Hiroshima na Nagasaki, uruhusiwi kupiga zile story. Story zile uruhusiwi kupiga, aziache kama zilivyo. Namba moja wako Singapore. Singapore bwana wana sheria zao bwana zinafuatiliwa kishenzi. Wako makini sana na sheria. Yaani huvunji sheria yote pale. Yaani ukivunja kidogo tu unapatikana, unashtakiwa na kudhibitiwa. Unaona? Lakini nchi yenye uchumi wa hali ya juu sana. Unaona? Wana maadili sana. Kuvuta sigara hadharani huruhusiwi, lakini ukitema mate hadharani ndio utajua pia ujui. Kwa nini uteme mate hadharani? Hata kama una kichefuchefu tafuta namna. Usiteme mate hadharani Singapore. Sheria za pale ni ngumu na utadhibitiwa. Eh bwana, majina yangu ni Silas Faustin Nditi. Tukutane tena kwenye issue ijayo.